Angalau tutiwe nguvu basi. Nilitamani kungekuwa na ile ya mtu anatengenezewa sanamu ya kumbukumbu. Tunaona kiacha sanamu basi hata barabara. Kwenye ule wimbo nimeimba eneo fulani nikasema walau kuwe na mtu, kuwe na Kanumba Road. Tutafurahi. Tuone Samatta, Mbwana Samatta Road. Alikiba Road. Yaani enjoy, yani unafurahi, unaona kweli kumbe taifa letu inatukumbuka. Kumbe hata nikifanya kwa juhudi siku moja hata nikitangulia watu watazidi kunikumbuka nyuma. Basi ikishindikana hiyo sasa, walau basi itengwe sehemu kama makumbusho kwa ajili ya wasanii, ili mtu kifika hapo unaona mzee King Majuto, historia yake, kazi alizozifanya, unaona mzee Jengua, lakini naona kuna kusahaulika. Kama tu Steven Kanumba mpaka leo ni miaka 10 tayari tushaanza kusahau. Acha Steven Kanumba, mzee King Majuto ndo kabisa. Ni juzi tu hapa lakini watu washasahau. Hata mzee Jengua tu hapa juzi watu washaanza kusahau. Ninaiomba serikali yangu sikivu. Ninaomba sana. Ninaamini mama yangu Samia Suluhu Hassan atanisikia. Mimi ni mwanae. Nimeiona juhudi yake, nimeiona kazi yake, na nasema hivi kama kijana nitamsapoti mama yangu kuliinua taifa hili. Nitamsapoti mama yangu kwa sanaa yangu kuhakikisha Tanzania imekuwa juu, imefikia yale malengo ambayo mama pamoja na wote walioko nyuma yake wanatamani Tanzania iwe hapo. Lakini ninaiomba serikali yangu ifanye jambo. Ifanye jambo. Kaka Kanumba ameshatutangulia, lakini kumbukumbu hamna. Tuna wanaofanya vizuri sasa hivi. Kaka zetu hawa kina Diamond. Unajua mnaweza mkasema mbona watoto wetu hawatusikii? Anaimba nyimbo fulani, tunawaambia acheni, hawasikii. Wakati mwingine kwenye familia ukiona mtoto kuna kitu baba hafanyi, kuna kitu huwa kinaamka ndani. Yaani unaingiwa na hasira, unaambiwa acha, huachi. Nini? Mzazi akikufanyia vizuri, hata akikwambia we, unasikia. Kaa chini, unakaa chini. Naamini tukifanya vizuri kwenye hili eneo, tukawatengenezea vijana wasanii wetu waliotangulia, walioko na wajao, tutapata mwanga. Na kaka zetu wamefanya sana, roho inaniuma. Mtu kama DiamondPlatnumz amefanya kazi. Alikiba kafanya kazi, wamefanya kazi, lakini hatuoni kitu kikifanyika. Na nukuu maneno ya kaka yangu Diamond kwenye interview moja akiwa nje, nafikiri alikuwa anafanya video, alisema nikiwa nje nafanya show huwa nakuwa na mambo mawili makubwa. Kwanza mwanangu, kipindi kile nafikiri kulikuwa na Tifa. Kwanza mwanangu, na hakikisha nimefanya vizuri nisimwangushe mwanangu. Pili, taifa langu, ninahakikisha nimefanya vizuri ili taifa langu la Tanzania lione hakika lina mtu ambaye nimemwagiza nje, niwakilishe taifa langu. Nimesahau mengine, lakini hayo ni mambo ambayo mimi mpaka leo yalibaki kichwani mwangu kwamba kumbe sisi wasanii kuna wakati tunawaza kama mimi maono yangu naongea hivi kwa sababu mimi ni wao. Utanishangaa sana, lakini mimi ni wao. Mimi nina maono ya kufanya vikubwa zaidi yao, kwa sababu naamini anayekuja na jambo lake. Na mwimbaji wa nyimbo za Injili, magari tunayopanda ni yale yale, ndege nikinunua ni zile zile, majukwaa huwa ni yale yale, tofauti ni kile kitu ambacho tunakitoa vimetofautiana. Yule anaimba nyimbo za dunia, mimi namwimbia Mungu. Tuzo ni zile zile. Kwa hiyo ninaombeni sana, mnisamee kama kuna sehemu pengine nimeongea sijui kuna kitu kinaendelea, lakini naombeni serikali yangu ya Tanzania ifanye jambo kwa wasanii wetu, iandae eneo. Tukifika hapo unaona sehemu, unaona DiamondPlatnumz kazi alizozifanya, tunaona wale waliotangulia, wala kumbukumbu iko hapo, ili sisi vijana tulioko sasa tuwe na nguvu. Ujue kwamba kumbe hata nikifanya sana nitatajirika, sio mbaya. Kwenye mafanikio wamefanya vizuri sana, wamefanikiwa. Nitakuwa na jina, sio mbaya, ni kweli wana majina makubwa. Kumbe naweza nikafanya vizuri mpaka wa Nigeria, mpaka South Africa, mpaka Korea, wapi. Ni kweli wamepanua mipaka. Tunamwona Mondi kafika mbali sana, ameenda nje. Lakini je, Kitu gani kimefanyika na serikali yangu? Kitu gani kimefanyika ili kuwakumbuka hao wasanii, kuwatia nguvu? Hatuwafanyii wao, mnafanya kwa ajili yetu tunaokuja. Ninaamini rais wangu Samia Suluhu Hassan atanisikia. Ninaomba sana mama yangu, wasanii, kwa niaba ya wasanii wote ambao pengine walikuwa na waza hili hawakusema, ninaomba tutengenezewe namna ya kukumbukwa. Kaka zetu Kanumba wametangulia, tunatamani tuwe na sehemu tukienda basi tunaona kitu ambacho kitatuonesha walikofanya, kazi walizozifanya, historia yao yote ya nyuma, kuliko kwenda makaburini ndio uone kitu unamwona hii baada ya miaka 5 mbele au 10 tutamsahau Kanumba, tutamsahau Jengua kabisa. Naombeni serikali yangu pamoja na waziri wa sanaa, ninaomba, naamini hili jambo litafanyiwa kazi hata kama sio leo au kesho, kesho kutwa, lakini naamini ombi langu hili limefika. Lakini vijana tupige kazi, vijana wana juhudi, kina Zuchu, kina Ibra, kina Keituga, kuna nani yule wa Kings Music, Tom Flavour yuko vizuri, kazi ni nzuri, tunawaombea ili siku moja wamtumikie Mungu. Lakini unapopata watu ambao wanafanya ujinga sana, maana yake hata wanaomtumikia Mungu watakuwa wengi sana, kwa sababu hatuwezi kupingana na ukweli kwamba hii ni dunia. Kwa hiyo mwingine atanichukia, mtumishi wa Mungu kwa nini waanze kusema wanafanya vizuri sana? Wanafanya vizuri kama msanii, kama msanii wanafanya vizuri, lakini kama mtumishi natamani siku moja wamtumikie Mungu. Kwa sababu mtu kama Diamond akibadilika akamtumikia Mungu atavuna wengi. Pengine ameinuka sana Diamond ili akichange tu akitoa ngoma moja ya gospel avute watu wengi. Kwa hiyo mnisamee, mimi hapa naongea kama msanii wa kizazi kipya. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Hata kama yataonekana ni ya kijinga, lakini naamini ujumbe umefika, na naamini rais wangu Samia Suluhu Hassan, mama yangu, nipige na magoti mama. Tukumbuke wasanii mama, tupate kumbukumbu. Tukumbuke wasanii waliopita, waliopo na sisi tujao, tuwe na nguvu. Tujue kumbe kweli ukifanya kazi Tanzania kubwa inaonekana, na mimi nitakumbukwa. Hata kama tuna magari ya kifahari, tutanunua ndege, lakini kuwe na kumbukumbu baada ya sisi kuondoka duniani, tubaki tunakumbukwa. Asante sana mama yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.